Nakulinda na nini? Mimi na vikombe vyote.
Nimechukua vikombe vyenu feki, tuna medali za CAF za CAF za dhahabu.
Mimi sina.
Ulipata wapi wewe? Labda uliiba.
Niliiba, si nimecheza fainali.
Yaani kombe la msimu tukiliko
Au sasa kwamba ukiangalia mimi nimecheza fainali ya 2-2, we umefungwa.
finali
Ya 2-2, we umefungwa.
kushinda tunaanza leo.
Alafu mimi nimeshindia ugenini, sijashindia nyumbani,
Mbona nyumbani ulifungwa?
lakini si nilienda nikashinda na mimi Suliniloga.
Unapigwa nyumbani.
Na tumeshafika sasa hapa uwanjani leo kufungua, maanake leo ni mchezo wa ufunguzi. Hii leo vipi, mmejipangaje mashabiki, lakini pia kikosi kama ambavyo unakiona?
Mmefika, tumefika.
Mmefika nyinyi?
Wewe hujafika bado?
Ami nimefika.
Ah, okay, sema tumefika. Tumefika uwanjani kuja kuishuhudia dabi ya Kariakoo na watu wauzanazi wa Msimbazi. Wauza nazi. Kwa sababu jengo lao lile pale, yani juu ofisi afu chini wanauza nazi. Kwa hiyo nasema kwamba sema tumefika kwa ajili ya kuja kushuhudia wananchi na wauza nazi wa Kariakoo. Kwa hiyo tunasema kwamba yote kwa yote wao tumewabeba kwa ajili ya kuja kutulindia ubingwa wetu, kwa sababu sisi ubingwa wetu upo mikononi mwao.
Wanasema wamejipanga taimu hii, hawataki tena kufungwa mara ya sita.
Nikuulize swali.
Niulize mimi.
Asa we mwandishi,
Mwandishi anahusika na nini? Mwandishi wa Simba. Mwandishi wa Simba.
Ndugu mwandishi wa Simba,
Ndio.
nakuuliza swali.
Niulize.
Umeanza uandishi lini?
Tangu Simba ilipoasisiwa mwaka 63.
Umeshuhudia mangapi?
Mengi sana.
Yaani wana Simba wameanza kuongea mambo gani kwa kufungwa? Kwa sababu kila wanapofungwa wanasema kwamba mechi inayofuata tunajipanga.
Tuanzie leo.
Tunaanza nyuma. Ni kwamba kitu kimoja ndugu mwandishi, Yanga ya sasa hivi na Yanga ya nyuma ni mbingu na ardhi. Yanga ya sasa hivi imekuja tofauti kabisa. Ukiangalia wao tayari tuna kodi yao. Kocha amesema anatumia 4-4-2. Kwa tayari tuna kodi yao. Tunajua tunamkaba vipi, tunamzuia vipi, tunaenda kufunga vipi. Na tunasema kwamba kitu kimoja, kocha wetu amesema anakuja na mbinu mbadala ambao hakuna mtu atakayeweza kuamini kama anakuja na mbinu kama ile pale. Kwa hiyo nasema kwamba alafu na ukiangalia kwamba sisi makocha wapya wote wanaokuja Yanga Afrika wao wanafanya vizuri. Hakuna kocha ambaye alishawahi kuharibu mbele ya Simba. Kila kocha anayekuja anaifunga Simba. Kwa hiyo nasema kwamba kwa siku ya leo, alafu nikwambie kitu kimoja ndugu waandishi, mkae mkijua wana Simba na viongozi wamempa mtego Fadlu, kwa sababu hawezi wakasajili wachezaji waseme kwamba tunakuachia wewe hiki kikosi. Wamempa mtego kwamba alafu na wanajua kabisa wanaenda kukutana na Yanga. Huo ni mtego. Fadlu shtuka, jivunje, kalazwe, apange mwingine kikosi.
Kwa ule ni mtego. Ule ni mtego.
Ule ni mtego.
Lakini tunasema yaliyopita yamepita. Kila mtu amejipanga sasa hivi anaenda kuonyesha kile ambacho yupo nacho. Pengine unaona ukaenda kushinda kwenye mchezo wa leo.
Yaani sio kushinda, tunaenda kumpiga kichwani. Yaani sio kushinda, unaposema kushinda, yani naenda kushinda na kumpiga kichwani, kwa sababu hii Yanga ya sasa hivi ni ya kupiga kichwani na sio kwa Simba tu peke yake. Kwanza hawa baada ya dakika 90 inabidi wawalaumu TFF kwa nini wamewapanga na Yanga mapema, kwa sababu wao walishazoea kutukimbia, wanawapanga na watu wengine wanatukimbia. Wawalaumu TFF kwa nini wametupanga na sisi mapema, kwamba wanatutafutia nini zahama. Alafu na pia vile vile kesi tukiwafunga leo, kesi iende kwa Mangungu. Kwa nini nasema kwa Mangungu? Mangungu amesema kwamba huko nyuma si hatuna historia hiyo, walishai kuifunga Yanga mpaka mara 10 mfululizo. Kwa sisi tunataka tuvunje ile rekodi ya mara 10 au tuanze na moja.
Pengine unaona udhaifu wa Simba huko eneo gani ambalo unajua
Yani kuanzia benchi la ufundi kuna udhaifu. Yani so uwanjani tu.
kivipi?
Kuanzia benchi la ufundi kuna udhaifu. Sasa wewe kama kocha umekuja uifungi Yanga, sasa una mbinu gani wewe? Si udhaifu.
Kwa nini pengine wakaanza leo Wakaanza leo kuifunga Yanga.
Kuanza nini? Umetoa wachezaji 30, umeleta 30. Wanajipanga saa ngapi? Wanakuja ili kumaintain kucheza. Wakati Afrika kila timu inatamani kucheza na Yanga ili ijipime uwezo. Hawa wamekuja kujipima uwezo na Yanga. Je, huko mbele wanakoenda, je, watafika sehemu gani?
Uko sahihi. Tunakuja kujipima uwezo na Yanga. Sisi hii mechi ya leo tunachukulia ni kama mazoezi kwa ajili ya tarehe 20 kwenda Gaborone. Yuko sahihi na miko kama mazoezi na yuko sahihi na Yanga ni kipimo sahihi sana kwa upande wetu, hasa tunapoenda kwenye mechi ya kimataifa.
Mnachukulia kama
Sisi mechi ya leo tunachukulia ni kama pre-season. Yaani pre-season zote Simba ilikuwa haionekani. Tumeanza kuiona Simba Day. Kwa hiyo mechi ya leo sisi hivyo hivyo tunaenda kujipima na Yanga, Tunachukua ngao ya jamii na tunatuma message kwenda kwa Gaborone United. Unajua ameongea mengi sana mzee wa mashuka, nimemsikiliza. Ni pacha wangu ila yeye ni mfupi, mimi mrefu, mimi Simba. Yeye Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja leo naenda kumwekea utofauti. Kwa nini yeye na ukoo wote ni Yanga, mimi ni Simba? Mechi zote ambazo tumefungwa na Yanga kiufundi, Fadlu amefungwa mechi tatu mfululizo na Yanga. Lakini Simba ilikuwa ni timu ya kwanza kiwanjani. Ndio maana Fadlu hata kwenye press yake nadhani nimemsikiliza alichokiongea. Amesema hana hofu yoyote, mechi ya leo ni kama mechi. Tuirudie tu mechi ya 1-0 ambayo tulijifunga hapa. Simba ilikuwa ni timu ya kwanza kiwanjani. Simba ilicheza. Simba ilikuwa inashindwa kwenye eneo moja tu, eneo la mwisho la ushambuliaji. Sasa hivi tumepata tiba, tuna mtu ambaye amesajiliwa pale, yupo katika lile eneo la mwisho. Kwa hiyo kwenye maeneo yote ambayo alikuwa anaonekana na matatizo, Fadlu ameenda kuyafanyia mrejeo na ameenda kuweka watu ambao ni imara. Na watu ambao ameweka Fadlu msimu huu, sio mchezaji ambaye anakuja aje apate muunganiko, ni mchezaji moja kwa moja. Tumeongelee tu Neo Maema, amekuja Simba Sport Club moja kwa moja ameingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni timu ambayo unaona imeimarika kwa namna gani, ni timu ambayo uhitaji tena kama misimu ya nyuma ambapo tulikuwa tunasema tunahitaji muunganiko wa timu. Mchezaji ametoka chani, ametua Tanzania, moja kwa moja anaingia kwenye, hana haja ya kupasha mazoezi wala kuweka mwili sawa. Kwa hiyo mechi ya leo, japokuwa tunajua tunaenda kupambana na mpinzani ambaye tunaweza tukasema amemaliza na quality kwa msimu jana. Yanga mimi ambayo nimeiona kwenye Rayon Sport na Yanga ambayo nimeona siku ya Mwananchi ni Yanga tofauti sana. Lazima lakini tuende kwa tahadhari kwa sababu ni mpinzani ambaye ameshatupiga mara 5 mfululizo. Kwa hiyo mechi ya leo sisi ndio inakuwa siku ya kuvunja uteja na tunasema Simba ni kama sumu. Sumu hata ikiexpire huwezi ukaifanya ikawa sukari kwenye chai.
Pengine ni eneo lipi ambalo limeboreshwa na unaona linakupa ile ya imani kwamba leo mnaenda kupata ushindi?
Simba ukiangalia kikosi cha msimu jana, kila sehemu kulikuwa kunaonekana kuna mapungufu kidogo. Ukianzia mimi naanzia hata kwenye goalkeeping kulikuwa kuna shida kidogo kwa sababu Kamara pengine alikuwa hana mpinzani. Tumemletea Yakubu Suleiman. Kwenye eneo la ulinzi pale Chefu Ndo Malone ni beki mzuri sana, lakini alikuwa anaruhusu magoli mengi sana kutokana na kauzembe uzembe fulani. Tumeachana na Chefondo, tumemleta Deloko. Upande wa Mohamed Hussein delaying zilikuwa nyingi sana. Timu inahitaji kushambulia, yeye anataka kurudi back pass. Tumemleta beki wa kisasa Mligo, mtoto hapa hapa Tanzania.
Anthony Mligo.
Eneo la kati pale Kagoma ndo mua pekee ambaye hajaja da kuuza vyombo. Yeye amekuja kuonesha ufundi wa mpira, kupiga tackling, mvunja kuni.
Wanamuita mvunja kuni.
Ndo mua pekee ambaye